Waambieni mashehe wasizungumze wakatangaza kwa sababu ya kupinga jihad, wakaleta vijisababu vya nifaq nifaq.
Kwa Aboud Rogo huyo alikuwa ni dai wa Daesh, wa magaidi, na ameathiri sana vijana, ameacha athari mbaya katika mgongo wa ardhi, amewatia shubuha vijana za ugaidi min haithu la yash'urun, katika hali ambayo vijana wenyewe wengine wamejikuta wanaingia hawajui kwamba wanaingia katika ugaidi.
Aboud Rogo alotuhamasisha kauawa.
Ugaidi ni mipango ya watu, ni mipango ya watu. Ugaidi ni mipango ya watu, mipango kwa ajili ya kuchafua umma, na hasa kutaka kuchafua Uislamu, uonekane kwamba Uislamu ni dini ya ugaidi, hali ya kuwa Uislamu na ugaidi ni maji na moto. Uislamu na ugaidi ni maji na moto, haviwezi kukaa pamoja abadan. Kazi ya kutangaza na kueneza ugaidi katika mgongo wa ardhi, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Amelharamisha, ni haramu. Wamepoteza nafsi za watu wangapi kwa harakati za ugaidi? Wamepoteza nafsi za watu wangapi? Na mtu yoyote mwenye fikra za Aboud Rogo akazichome moto, akazichome moto kabla hajagundulika, yani popote alipo duniani, popote alipo duniani, kwa sababu ni dawa na ni fikra chafu kabisa ambazo zinateketeza na zinaleta athari mbaya katika jamii,
Kwa hivyo wewe utamwacha akuchukulie mkeo kwa sababu Muislamu? Itabidi upigane naye asimchukue mkeo.
inachafua Uislamu, yani kuweka sura mbaya kwamba Waislamu waonekana ni watu wabaya, watu wa fujo, watu wa mauaji. Alifanya kazi kubwa sana Aboud Rogo kuchukua vijana anawapeleka Somalia. Sawa, kapeleka vijana wangapi kule? Al-Shabaab. Anatangaza kwamba ndio jihad,
Bado Somalia ni jihad na bado Ashababu wako katika haki na watashinda kwa uwezo wake Allah. Hawatashinda kwa ujuzi wao.
kumwaga damu za watu ambao hawana hatia, dhulman wa udwana. Kachukua vijana wangapi kuwapeleka kule, kawafanya kuwa ni vyambo. Watu wameenda wamepoteza maisha yao, wanaacha familia zao zinahangaika huko, jahlan wa dalala. Ni wangapi? Ni wangapi?
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.